Mchezo huo uliochezwa jioni ya leo katika uwanja wa Mobi na kushuhudiwa na mashabiki wa soka, timu ya ZBC imeshindwa kuonyesha makali yake baada ya kuwakosa wachezaji wake mahiri akiwemo Mzee Yusuf na Salum Ramadhan, jambo ambalo liliwafanya madaktari wa Mnazi Mmoja kutoka kifua mbele na kuibuka na ushindi katika mtanange huo.
Idi Juma jezi nambari 9, Abdul Bakari jezi nambari 5, Amuri Musa jezi nambari 4, Mohamed Hamisi jezi nambari 8 na Ashraf jezi nambari 12, Shan jezi nambari 14, Yusuf jezi
Wakizungumza katika uzinduzi wa mashindano hayo, viongozi wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi Zanzibar ZATUC wamesisitiza haja ya kujenga mashirikiano na nidhamu kati ya watendaji wa taasisi za serikali na binafsi.
Tuwe na mashindano yenye ushirikiano, tuepukane na vitendo vyote ambavyo vinaweza kuvunja amani ya mchezo, kwa sababu mchezo ni amani. Waingereza wanasema it should be a fair play.
Tuingie katika michezo hii kwa kushindana na sio kushiriki. Tushindane, tushindane, tupate mshindi. Imezungumzwa mwishoni hapa, washindi wawili wa mwisho wana nafasi nzuri ya kuonyesha ile haiba hasa, kwa sababu unapozungumzia mpira ni swala la haiba, ni kivutio cha kila mmoja wetu.
Mara baada ya mchezo huo, viongozi wa timu zote mbili walikuwa na haya ya kuzungumza.
Mashindano ni magumu, mashindano ni magumu. Sisi kama timu ya ZBC tutajipanga na mchezo ujao, na hasira zetu zote zipo kwa Jitihada tarehe 29 hapa hapa katika uwanja wa Mau saa 8 mchana tunacheza timu ya Jitihada. Kwa hiyo wajipange. Tumekosa wachezaji wetu, kulikuwa kuna majeruhi takriban wachezaji wangu 7 kwa kikosi cha kwanza leo. Kulikuwa kuna matatizo, wengine wakiwa wanaumwa na macho na matatizo mengine.
Tulikuwa na uzoefu kama unavyojua, majuzi tumetoka katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi, kwa hiyo haikuwa shida leo kuwakabili ZBC.
Mashindano hayo yataendelea tena Jumanne kati ya Ikulu dhidi ya Jitihada saa 8 mchana kwenye uwanja wa Maubi. Ni mimi Hamid Omar, ZBC.